Kazi. Ndio maana katika Sunan al-Baihaqi Mtume anasema inna Allaha yuhibbu al-mu'mina al-muhtarifa, Mwenyezi Mungu anampenda Muislamu anayefanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kazi, lakini kazi ya halali. Tufanye kazi ya halali ambayo inaweza ikakuletea riziki yako. Ni kazi ya halali, hutochukua haki ya mtu. Kwa hiyo masahaba, mwangalie mama katika wakeze Mtume Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha, alikuwa na kazi ya nini? Ya kufuma vitambaa, ujasiriamali katika wakeze Mtume radhiyallahu anha. Yule mama radhiyallahu anha anafuma vitambaa, anauza, anachokipata alikuwa anawapelekea wazazi wake wanakula. Ina maana alikuwa anajikwamua kwamba sio kila kitu umtegemee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sheikh Mziwanda na Sheikh Asa, Sheikh Mtupia, kuna milima miwili pale Maka. Sisi tumefundishwa katika Barazanji, yaani ukisema kwamba umesoma Barazanji unaonekana kwamba umepotea. Mimi hiyo hainisumbui kwa sababu huniingizi peponi, huniingizi motoni. Anayeniingiza peponi ni nani? Allah, kwa matendo yangu, na atakayeniingiza motoni ni nani? Allah. Lakini katika Barazanji anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Mara tano nimehitimisha maulidi kwa fimbo maulidi na kushikwa hapa. Tupokwenda Ujiji kwa Sheikh Alfan, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahumullah, tukafundishwa Madariji Suud, sherehe ya Barazanji, kalima kalima. Sasa mimi kwenye Barazanji utapiga kelele na kuangalia tu, lakini huniambii chochote, sawa? Sasa kule mzee Barazanji anasema Barazanji ni mji aliyozaliwa Jaafar, ni moja katika miji ya ndani ya Iran, lakini ni Sunni. Sasa anasema warawadatuhu aljibalu, nisikilizeni vizuri, alishawishiwa, alibembelezwa na milima, bi antakuna lahu dhahaban, kwamba sisi tuko tayari, usipate tabu Muhammad, wewe fanya kazi ya Mungu tu, utakula utakunywa, sisi tuko tayari kubadilika kuwa dhahabu. Faaba, akakataa. Swali nakuuliza, je, shehe ukiniletea hela na mind si mind? Na mind? Hebu nyosheni mkono hapo. Nani ambaye hapendi hela? Kuanzia mpaka nyinyi mnahifadhi Qur'ani mpaka huko. Nani ambaye hapendi hela anyoshe mkono? Naam? Chezea hela. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa huko nyuma, hela haina shehe. Hata shehe na mind hela. Samahani shehe mzee wangu. Usikie. Kwa hiyo ile milima yenyewe ni ipi? Warawadathu aljibal. Ukisimama pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia kushoto kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Alafu kuliani kwao Mtume kwa mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian. Unaitwaje? Lazima uweke samli, manake lugha ya Kiarabu huwezi kuizungumza kama koha lina tahara. Quaiqian. Hii milima ndiyo inaitwa Al-Akhshabain katika hadithi, ndio Al-Akhshabain. Mmoja upo karibuni kwa Mtume, kuna kituo cha basi pale kinaitwa Mahbasul Jinni, pale nyumbani kwao Mtume sala sallam. Alhamdulillah, nadhani mimi nitakuwa ni muha pekee mundu an khalaqa Allahu qabilata Waha, nimeingia mara tatu nyumbani kwao Mtume alikozaliwa. What is the next? Famadha ba'da dhalik? Unanipeleka wapi? Jumba gani la kifahari kwamba alikozaliwa Habibullah? 3 times imeingia. Na imeingia mle kwa mkwara tu. Sio kama nilikuwa na kwa sababu ukiingia kwa ajili ya kwenda ziara hawakubali. Unajua Sheikh Mziwanda nilikuwa nafanya nini? Nanunua notebook katika stationery za pale au naondoka nayo huko na kalamu. Nikifika pale, salamu alaykum wa alaykum salam. Maana wanafungua kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Kaif halukum? Alhamdulillah. Shlonukum?
Eshlonukum sio Kiarabu cha hiki, Kiarabu cha kijiweni. Eshlonukum kama vile kusema oya, mambo poa, cha cha. Eshlonukum tamam. Esh fi abgha hush jua, nataka kuingia ndani. Yalla fadal. Min wain anti? Wapi? Min Tanzania. Fain Tanzania hapa? Tanzania hawajulikani. Afu nyewe mnajipiga kiki sana duniani. Punguzeni mdomo, fanyeni kazi mjulikane. Sawa? Bas nikaingia. Nilipoingia ndani, Sheikh Mziwanda, sijajua wana siri gani wale watu. Zulia lililowekwa nyumbani alikozaliwa Rasulullah la rangi, sijui. Asante. La rangi, sijui. Alafu sharti ya kuingia nyumbani alikozaliwa Mtume baada ya kufika, lazima uvue viatu, lazima. Ukuvua viatu hawakuruhusu. Naingia mle ndani, najifanya kama ninasoma kitabu, alafu naangalia vitu mle. Kuliani kwangu kulikuwa kuna mlango kama huu, kijimlango kidogo kama hivi, kuna kioo. Kwa sababu ukiangalia sana, ukiwauliza watakushtukia. Sasa basi, almuhimu tu angalau hata kama huna hela mfukoni, ukiingia benki, ukitoka mtu akikuona, jamaa katoka benki, kumbe umetoka hata bielo una. Sawa. Kwa hiyo ile ni milima. Uwani kwa Mtume kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Uwani kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Sasa hii milima miwili maanake ilikuwa inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye awe na kazi ya kula na kunywa tu, akakataa. Kuna hikma gani ya kukataa? Maana yake ni kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa kutoka, nionyeshe mfano mwema kwa umma wangu, namna gani naweza nikajiwezesha. Ndiyo maana alikuwa na shamba, alikuwa na moja ya mashamba. Ukienda Madina, Sheikh, kuna Masjid Abi Dharr, ulishafika pale Masjid Abi Dharr unaitwa Masjid Sajda. Ule msikiti unaitwa Masjid Sajda kwa sababu Mtume aliwahi kusujudu pale, lakini alikuwa ametoka katika moja ya mashamba yake kule. Kwa hiyo Uislamu unafundisha kufanya kazi. Inna Allaha yuhibbu almu'mina almuhtarifa, Mwenyezi Mungu, rawahu al-Baihaqi, Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye mu'min ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi. Akitokea mtu amekupa msingi, kama nadhani watakuja wataalamu ambao wamebobea katika mambo ya iktisad, katika mambo ya uchumi leo, yani tusikilize Rasulullah amemweka vipi Muislamu, namna gani anavyoweza kujikwamua kiuchumi. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tufutie madhambi yetu. Allah ampe afya njema Sheikh Muharram ambaye yeye ndio chanzo pamoja na timu yake na wazee wake ambao hao ni Ansari wa hapa Tambukareli. Mwenyezi Mungu awape afya njema, Mwenyezi Mungu awaondolee madhara katika afya zao pamoja na familia zao. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu tuendelee kustafidi. Mwenyezi Mungu afungue riziki zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aondoe maradhi ya korona Tanzania. Mwenyezi Mungu atupe amani ndani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu atuondolee joto ndani ya Tanzania. Madhambi yamekuwa mengi, uovu umekuwa mwingi. Kila mmoja ailaumu nafsi yake, kila mmoja alete toba, kila mmoja aseme nafsi yake, ya Rabbi, kama mimi ndio sababu ya joto hili na ukame huu, basi ya Rabbi mimi ninaleta toba, sifanyi tena, naacha. Ya Rabbi, teremsha mvua tuwe salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Assalamu alaykum.